Mambo vipi? Welcome back to Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Gojemo straight out Mtaani TV Kenya.
Wagwan, wagwan.
Wagwan, wagwan, wagwan. Yes, si unajua kama kawa kama dawa siku hizi Chizzi Podcast yani tunazipeleka.
Ni mingi.
Tunazipeleka ni mingi mpaka watu wameanza kunotice background kama vile mnavyoona hapa. Background vile inakaa namna hii. Unajua kuna wengi sana wanaangalia wana feel no, it doesn't look good.
Unaambia background ni kama yangu ni humble.
So kuna background nyingine ningetaka kuwaonesha. Hiyo inacheza hapo na color ya green. Hiyo background hii unaweza tusaidia pande hiyo.
Wezesha. Unajua unasema hii si mzuri, fanya hivi.
Unasema hapana, this background is too bad, but I have seen the Mpesa number, so what I'm going to do, I'm just no, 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 what is your minimum balance?
He said this and this and this.
Balance yako fika so tatu per day.
Msapi. Mimi yangu iko na space. Unashaichi kile design unaweza ambia mtu kwanza transfer hiyo pesa upeleke kwa, kama uliona vile Baba Albert Ojwang alikuwa anaambiwa imejaa.
Sina kuambia wewe una limit ama hujai hit your limits.
Mimi sijai hit. Mimi sky ndio limit.
Mpaka MCA inakwambia you cannot transact anymore. You have already transacted 499,000.
M-Pesa yangu kuna void space iko hapo, vacuum. Wanga ni mbaya.
So tafadhali unaweza cheza hivyo, unaweza ukaangalia useme no, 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 no. How much is your Mpesa limit? How? Tukwambie ni 299 today. Useme okay, okay, let me just cover the Mpesa limit.
Ama ile rahisi pia unaweza ambia Kasongo launch M-Pesa yako.
Yes. Tafadhali Kasongo, unaweza launch hiyo.
Unajua Kasongo umeona amekuwa na launch kila kitu.
Buda, habari ambazo zinafika katika desk ya Chizzi Podcast zinasema ya kwamba Kasongo alilaunch the eighth wonder of the world. Unajua wildebeest migration in the great savannah ya Africa, East Africa. Kutoka Tanzania, kutoka Kenya mpaka Tanzania, kutoka Tanzania mpaka Kenya, ilikuwa classified kama eighth wonder of the world. Na hiyo siku haikulaunchiwa. Ilikuwa tu classified na wakachore.
Hiyo siku nakwambia Ruto alikuwa anajiuma.
Hiyo siku alikuwa boy.
Nasema all. Wewe huwezi jua mazee, pengine penye alikuwa kalongolongo hiyo day wali launch, huwezi jua.
Hiyo siku alikuwa anaangalia TV. Ya Mungu, what a wasted.
Anaangalia anashangaa hii opportunity imemisaje. So nikuulize, ndio launch hizo Wildebeest. So zilisimama zikaambiwa kwanza sasa hii am travel sasa ama ni aje?
Sasa unajua watu wengi wale ambao hawakuona video, waliona habari, walijiuliza maswali kama hizo unajiuliza. So wengi wakarukia kwa teknolojia, wakaanza kuandika AI, please share a photo of someone launching wildebeest migration. Sasa picha zikaanza kutokea.
Ya, kama ameshika bendera.
Jamaa
So unajua sasa mazee, sasa uko Samia Suluhu alikuwa ameshazi nini zituma sasa ile zi flag off ziende sasa.
Ai, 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 ai. Zina nini, zinatoka Kenya zikienda nini kule, sababu huko I think kiangazi.
So huko sasa
So zinahepa jua. Sasa huko kuna kamvua kana kam, kutakuwa na nyasi.
Huko sasa Samia anafaa kuzi welcome sasa yeye pia.
Sasa hatujaona video za Samia. Ama Kasongo pia hajatuambia kuliendaje. Because unajua mahali zinaenda pia lazima zikuwe received.
Oh. Unajua Kasongo anaweza toka Kenya alafu aende tena TZ. Sasa mimi nimezipokea hizi wildebeest.
Nimekuja hapa Mama Samia. Nimekuja kupokea wildebeest.
Kasongo naye anakuanga ni kichwa mbaya mazi.
Kasongo manzejo ame launch. Unakumbuka ile time nilikuwa nakwambia hapa juzi tu? Nilikwambia one thing, maandamano za Gen Z zilifanya, zilimaliza project. Unajua Kasongo aliingia kwa power na fake projects. Hiyo ndio kitu watu usahau. 2022 wewe bado si ulikuwa na cover stories?
2022 sikuwa na, au nilikuwa na cover tu kivyangu.
Ulikuwa na cover kivyako. Alikuwa manzi anafungua every day mpaka nilikuwa nasema huyu jamaa kaa anaweza kuwa anafungua marodi hivi na si hiyo rezo. Mpaka mimi alikuwa ashaniingiza
Ndio maana ulimwahi.
Ile ai nilimwahi nini? Unajua sasa majenzi wanaekelea wazazi ati uliwahi nini?
Wewe si ulichagua Kasongo?
Mzee? Hapana.
Nyinyi ndio watu mlituingiza mazee mkatuweka hapa. Mimi kura yangu nilikuwa
Mimi wacha niseme namna hii kwa wale ambao wanaweza taka kuchukua hiyo clip Waanze kushare. No, what is this guy talking about?
Oh.
What is this guy talking about? We are in this mess because of people like No.
Because of Rapcha.
Mimi mwaka wa 2022 nilikuwa na undergo kitu inaitwa depression.
Oh.
Nilikuwa naona siku mrefu, eh?
Uka abstain. Uka abstain.
Nilikuwa hata sitaki mambo ya siasa. Nakumbuka hata kuna mtu tulishikana naye mashati ndani ya Nissan akinitolea mambo ya siasa. Mimi nakwambia ati huyu jamaa naona anapeleka nchi mbali. Nikwambia, nimekuambia chana mimi mzee, unasikia? Shughulika na siasa yako. Ujui nini nafikiria.
Tulia. Tukikwanga hapo kwa Kasongo kukwanga na launch vitu hakuna.
Yeah.
Unajua akifanya ile tour yake ya Mount Kenya, ali launch pipe Meru.
Yeah.
Mahali tu kando ya mtaro. Ilikuwa ni mtaro hata uliona hiyo picha?
Ni ile tu ilikuwa inasemekana ni pipe ya maji.
I think ilikuwa maua.
Nilionanga. Ilikuwa ni hizi mtaro za kanjo aliweka ni kama kikitu. And then kikawekwa kikitu hapo launched by. Hiyo ilikuwa ni nini alikuwa na launch?
Alikuwanga tu ako ndio nakushow sasa ilikuwanga tu ni mtaro. Yaani mpaka watu wa Meru after vile Kasongo alitoka hapo walibaki tu wameshtuka mazee wanashangaa. So next tuna expect a launch nini?
Kasongo ata launch vitu kadhaa. Ata launch vitu kadhaa. Niliona Lynn alikuwa amesema anafaa ku launch weekend. Big up by the way Lynn Ngogi.
So ako pale hivyo sasa ni 11:55 Friday sasa. Ana makasi.
So tunangoja, tunangoja. Unajua sasa tutaanza pare pare before tuambiwe go. Ruto akishika tu makazi sasa imefika Inakuanga ile countdown inakuanga Thursday night, ndio Thursday saa 6 usiku.
Ni wakati. Ni Thursday weekend kwani tunaanza Thursday ama Friday?
Si tunaanza Friday lakini saa Thursday saa 6 usiku. Saa 5 ile countdown to Friday.
Oh. Pole pole tukingojanga sasa.
Kwani nyinyi hamkuwa mna countdown? Inakuanga new year. Una countdown to the time.
Si mimi oh, mi sasa hapa nikimaanisha weekendi, mimi nasema inaanza sasa Friday kuamkia saa tu sasa.
Hapana, inaanza hii Friday. Sasa Friday si inaanza Thursday usiku saa 5.
Oh.
Mna countdown sasa coming to Friday. Alafu sasa yako pale KICC na Kidami Caesars. Unaona pale mahali mood ilikuwa. Unakumbuka tu mahali mood ilikuwa. Sasa mood yake iko.
Kasongo, we Kasongo bana, we unatuenjoy sana mazee. Kasongo anataka kukaa busy but hakuna kitu anafanya.
Aye. Manze jo, ama aende alaunch shamba yake. Unajua juzi nilikuwa cheketa Mwafa alireview. By the way, big up iko nini? Alireview story. Kasongo timu yake ilikuwa inaweka, ilikuwa inatry kuonesha watu vile ukulima imeendelea. So wakaweka farm. Kasongo ile ya wheat. Alafu majamaa, unajua siku hizi ma FBI ni wengi. Majamaa wakaanza, ai, mnatuambia vile ukulima Kenya imeendelea na hii ni shamba ya Kasongo.
Sasa
Sasa ikabaki ni scandal. Hata I think walizitoa, I think walizichuja. Juu sasa watu walianza sasa, wewe unasema ukulima imeendelea na you are the only guy mwenye unaweza showcase vitu kama hizi. Na sio amekuwa kichoma mbaya.
Kasongo mazee amekuwa tu kwa rani ya kuchoma. Mi hata sasa next hata sijui naweza kwambia nimesikia amela. Unasikia hakuna kupumua ukiamka.
Juu just a few months ago walikuwa atuangushie mashini.
Mpaka
Unakumbuka ni mashini gani?
ile mashini ya chapo.
Si ndio hiyo? Alikuwa atuangushie lakini sijui kuliendaje.
Kasongo unajua by September. September si tuko July 26th, siku 4 tuingie August.
Yes.
Unajua September kunafaa kukuwe na intake Baringo University.
Oh, Baringo University.
Na lakini hakuna Baringo University sasa. April wakati Cheptum, kuna Cheptum CS mwenye alidedi. Watu wa huko hivyo Baringo aliambiwa hata watajengewa campus Baringo University, na wakaambiwa mafresha wataingia September. Mpaka saa hizi unaona hakuna. Si hata ndiye angekuwa na launch.
Mi nilikuwa vile tu nilikuwa nimekuambia round hii Kasongo hataweza kulaunch anything.
Juu kila kitu ni fake.
Trick yake ilikuwa, wacha niseme zile trick nilinotice 2022. Juu mimi nilikuwa naangalia news, by the way nilikuwa na go through kitu ambaye wanaume wengi, go and watch my stand up, inaitwa mashida za ndoa na watoto wakiwa wadogo. So siasa ilikuwa mbali kidogo, kuna mambo zilikuwa ziko serious. But nilikuwa na notice Ruto kanisa ilikuwa inampiga booster mbaya.
Mbaya mbaya. Ruto naye kanisa juu imekuwa
Kanisa nili notice 2021 2022 manzee jo walikuwa wanaenda kwa Wasapere mpaka kwa Wakorino. Wanasema huyu amemwagiliwa mafuta. Huyo mtu Uhuru anatuletea. Manzee walikuwa wanaleta mangori, unajua. So church naona imemtoka. According to me, Hata kama haijamtoka lakini haiko tight vile ilikuwa. Haiko tight vile ilikuwa. And then number 2 ni propaganda. Propaganda hiyo pia imemtoa.
Yeye sahi ana propaganda.
Ana propaganda. And then number 3 inakuja sasa kwa hiyo nilikuwa nakwambia ma launching. Alikuwa na launch vitu. Sahii kuna mahali unaweza enda especially kwa Wasapere ati launch barabara. Wataanza ku go back. Usikie alikuwa amekuja hapa mwaka wa 2021, alikuwa amekuja hapa hapa. Hata picha tuko nazo ndio hizi. Unajua Wasapere siasa.
But pia I think Kasongo, okay, kitu tu moja mzuri na yeye, time alilaunch hizo wild beasts, si zilienda?
Zilienda.
Unajua, ingekuwa zikuenda, ingekuwa ni story ingine. Ama hata upate hizo wild beast kwanza, hata ukisikia ni Kasongo unafaa unajiuliza kwanza hata kama ni actual wild beast kwanza.
Ama ni fake.
Kwanza hizo zimenunuliwa na nani kwanza? Ni au ja Kasongo hata unaweza pata ni wild beast zake.
Nakwambia kila kitu na hii ni kitu unaweza fikiria ni kitu ya ujinga. Lakini unaweza pata mtu kama Sudi anasifu Ruto nayo. Walai. Wewe unaweza kuwa unaiona ni kitu ya ujinga. Ai, mtu anawezaje ati launch wildebeest and then all of a sudden usikie Sudi akiwa huko somewhere in Tinderet. Simuliona chusi ilikuwa imekatalia kwa push, nani alikuja kutoa kupeleka? Na watu wanasema ati huyu Ruto ati amalize miaka 3. Tunaenda miaka 10.
Sasa unajua akiendeleanga hivyo wanaweza uliza ikikataa mwaka ya 5, mkitutoa mwaka ya 5, mwaka wa 6 wildebeest hazitaenda.
Ndio hiyo.
Si mtupatie miaka 10 ndio zikubali mazee kukwanga zinaenda miaka 10. Kasongo, Kasongo.
But anyway, kuna story mazee, hii story ni sad sana. Sijui niiseme namna gani. Kuna huyu madha anaitwa Jematia Sergon. Huyu jamaa Jematia Sergon ni women rep wa kule Baringo. Kuna kitu amesema imeleta shida sana mzee. Aliguzia story na masomo. Akasema hii masomo ya bure manzee haisaidii. Unajua hata ile masomo inasaidia ni ile yenye unalipa. Sasa anasema hii story kukiwa na skanda ya education. Unajua skanda ya education wanataka kutoa ile masomo ya bure. Majenzi kama hao unajua mme grow up na hiyo.
Kwanza hii wiki
Hiyo ilikuwa ni mradi ya Kibaki hiyo ya masomo na ilikuwa inafaa kuendelea ifike mpaka campus.
Ulikuwa ushamaliza chuo Kibaki akiingia?
Nilikula moto ni aje. Nilikula moto ni aje. Alafu sasa watoi wangu nao ndio hao wameanza kusoma time ya Kasongo. Yaani unataka kuniambia ni machungu inatoshanaje? Ni machungu ingine because mimi nilikuwa nafikiria nitakula matunda ya because mimi watoi wangu sisi ni wale wa mama mabazenga tuliamua kupata wa junior time ya Kibaki because tulikuwa optimistic. Sababu alikuwa anatuambia Kenya in 2030.
Itakuwa Kwa nini nyinyi mlikuwa mna envision Kenya itakuwa?
Buda sasa Buda tukapia Kibaki ndiye alikuwa anasema, si hata tulikuwa hatujui anamaanisha nini. Si unajua huyu jamaa alikuwa economist wa kuona.
Sasa wewe na ndio nasema akikuonyesha hivyo, yani akikupaintia picture, kwa nini mlikuwa mna medi mnaona Kenya, tuseme kama saizi ulikuwa ni imagine Kenya itakuwa wapi?
Tulikuwa tuna medi itakuwa iko covered na internet. Itakuwa hakuna shida ya electricity, hakuna shida ya masomo, hakuna mtu yani ako uneducated. Unajua bako akichukua watu wengi yani walikuwa mantira.
Yani things zingekuwa far much better than vile ziko.
Zingekuwa far. So watu wakaanza kupeana mamimba mzee. Na mademu waga wanafunguka. Mademu walianza mzee. Give me a kid. Buda unapata ilikuwa ni mchezo ume.
Si nilikwambia tulikuwa na mode pale high school alikuwa anaitwa Stapler.
Aya, okay.
Stapler ilikuwa tu ni pacha pacha pacha.
Mlikuwa mnataka kupatia mode mimi?
Wa junior walikuwa wengi sana.
Oh.
Ni hiyo story ya wa junior.
Oh, alikuwa anazaa. Oh. Time ya Kibaki, mademu by the way, mademu wanga wananusa good times. Kama sasa unaona mademu wanaogopa sana kupata ball. Unajua,
Hata wengi hawataki.
kupata ball time ya Kasongo, you don't know what is going to happen tomorrow. Unapata ball time ya Kasongo usikie kampuni yenu imefungwa. But turudi kwa huyu Jematia.
The biggest story wiki imekuwa ni education.
The biggest story in education. Wewe pia uliona hiyo story. Ulikuwa umereview hiyo story, si ndio?
At least sijai review but nimeicheki. At least kitu mzuri hata imenibamba tu hii wiki ni ati finally John Mbadi ameagree ni kunoma. Unajua kutoka siku Mbadi aliingia hapo hivyo amekuanga tu anasema kuko poa, mambo itakuwa poa na mpaka Mbadi sasa si ndiye alikuja akasema mazee ni kungori.
John Mbadi alisemaje kwani?
Sasa hii story ya free education, si hizo story yeye ndiye alianza kama CS Treasury. Hatuna maganji.
Ya education.
Ah.
Sasa ndio akina women rep sasa wakaanza ikakuwa conversation sasa ndio.
Mm.
Sasa huyu women rep sasa yeye ndiye anasema hata ni vizuri kukikosa maganji juu free education sipo.
Mm. Mm. Hebu acha nikusomea vile alisema.
Mbadi.
Ah, huyu mother, what do you get from free education?
Eh.
Hiyo sasa ni swali.
Hebu tafuta kwanza.
Eh.
Sawa, sema niambie nikitafutanga Mbadi.
Mm. Eh. Do you get quality students? When education is free, it is often not good. When we pay most of these bursaries, parents no longer feel responsible for ensuring their children work hard in school. Sasa unajua sasa hiyo hizi sasa ndio akili Ruto anategemea kupeleka Kenya nazo mbele. Juu sasa hizi ndio zile makondoo zikiambiwa zivote something. Unajua huu bado unajua the saddest thing ni ati huyu pia bado ana vote bills zenye zina influence.
Unajua
Eh. Mm.
To start with, whatever umama anasema unaweza elewa, but ile logic anatry kuexplain hapa ni logic ya ufala.
Mm. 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 Mhm.
Juu mama in short anamaanisha ile analojia mtu akupee kitu free ama ubai ya kubai ndio una value unacheki kuliko yenye umepewa free.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
But sasa unacheki sasa hiyo ni analogy ya upuzi sasa kwa hii.
Hiyo si analogy unaweza tumia kwa masomo.
Na hiyo unacheki hiyo ndio anatumia hapa.
Ah, hapana, hiyo si analogy unaweza tumia kwa masomo hata kidogo, sababu unajua masomo, unajua kuna wazazi, wacha tukue honest mzee, kuna wasee wa poor huku nje hawawezi afford hata CD. Si ati ni mchezo ama nini. Huko Mamoshadha, hiyo mbao, ni mbao ama ni chwani? Na ujue ni tutatu. Yaani ni tutatu. So ndio atandikane tena na unajua majamaa wa, sorry to say, but majamaa wa mashinani wale hufanyanga hizi makazi ameamkia kukamua ameamua nini? Wenga wanakukanyangia mtoto. Mzee anamwachilia njotika ya sita hivi.
Mbaya mbaya.
So si unaona ndiye aseme atumie hizi vitu inaweza mcost. Inaweza mcost. So watu kama hao unapatanga wako na watu wengi wale walikuja kibahati mbaya. Ile madha alikanyangwa kibahati mbaya akapata mimba.
Si ni wale wenye tulikuanga na wao Raima, mtu ako na brother kila standard.
Mm. Si ndio?
Standard 1 2 3.
Na ukirudi huko hivyo unapata mzae manzee amevaa gumboot ametulia. Ametulia. The OG. Wacha na Khaligraph, sasa hao ndio ma OG.
Hao sawa, unajua Khaligraph kwanza ako na wajunia ni wawili ama ni watatu?
Khaligraph ako na wawili.
Hao wawili.
Huwezi kuwa OG ukiwa na wawili. Ai bro, unaona hizi maeria kuna time nilikuwa naangalia KT, I think ni KTN. Kuna buda hiyo time, kuna buda alikuwa anaitwa Kuku Danger, alikuwa na watu ichwani.
Kukudenja niko rada.
Kuna sasa unajua Kuku Danger ni msewana huko Western. So kumbe si ati yako hivyo, ati watu ichwani hivyo. Kuna wale wako na 30, 42, yani wanakimbizana na hiyo CV lakini hawajulika.
Oh,
So walienda kuhojiwa. Sema Akuku Danger kitu kana hata wengi, wengi hawajui. Huwezi kusema wao ni watoto wake.
Hawajuani na ni wa junior.
Mabuda walikuwa na matimu mzee. Unapata buda amechill, the original OG. Amechill manzee, watu hiyo wamejaa kwa compound. Anauliza mzee, hawa wote ni wako? Hata hawa ni nusu. Wengine wako shamba huku wakubwa.
Hata wale wa Uganda, si pia Uganda kuna watu wako na mafamilia ziko hivyo. Si Hao
Ndio, kumbe anadisa Kuku Danger. Anasema Kuku Danger si the OG. Yeye amezalisha but you know, na wako hazina walei.
So imagine saa mtu kama Akuku Danger sasa akuwe na watu all time ya Kasongo. Education kwanza ni ngori kwanza kuwapeleka.
So hapo ndio mali serikali ilikuwa ina come in, inasema wacha tujaribu at least wote wasikue wajinga. Unaona, because kama huwezi wasomesha wote, then watoi wako wote wale wenye ulizaa watakuwa ni kama useless. Because ndio wakuje, unajua lazima tu understand ile society yenye tuko. Masomo ni necessity, si kama kitambo. Hata kujua tu kucommunicate in English itasaidia msee social media in case atataka kuwa content creator. Juu sasa kama uko na mtoi anaongea tu Kikuyu, hata atake kuwa content creator, wewe si unaona vile daddy's girl amestruggle? Si umeona vile amestruggle, eh?
Sasa wewe unaongea mbaya kuhusu akina Guka wa nyumba kumi.
Ah, ah,
Si wanaifanya.
sijaongea mbaya. Sijaongea mbaya, nimesema Hapo sasa ndio mahali watu
Hapo kwa English umetuguza wengi. Unajua tuko na, umeona ule mwingine, correction, correction.
Nimeona.
Correction. Si tunabonga.
Nimeona. Mi nilikuwa tu nasema ikikuja kwa fan base, language husaidia. Kama unaongea Kiswahili utapata watu mpaka huko Kisumu wanakuelewa, mpaka huko Kakamega wanakuelewa. Na kama unaongea Kimombo, Sasa baka walami, this African has good English.
Yeah, yani education inakutolea barriers, yani, ina break barriers.
Education inakutolea barriers, yani Whatever you want to do. Ukitaka kuwa businessman, hata kama hujapata, unajua hata kama hujapata kazi, lakini wewe ni mwanabiashara unauza vitu na umesoma. Ukipata customer mwenye maybe is not Kenyan na anaongea Kizungu, so unaona utafanya bado biashara. As in education itakuwa imekusaidia in that way.
Na unajua maybe mi nikitry kuiangalia business wise, so unajua maybe akina Kasongo pengine wamekaa mahali wakaona hii business kwanza ujue by law, yani ni law lazima upelekee mtoto kwa shule.
Yes.
Ukipatikana na mtoto nyumbani, si Kibaki ilikuanga hata siku hizi sidhani inakuanga serious hivyo. Ni serious hivyo siku hizi?
Kibaki mazee, Ai, siku hizi si serious. Kibaki mazee, kuna watu walinini bana.
Tuseme like
Kuna watu walitolewa yani ile teke yani kule mashinani kabisa. Kwanza hizi community zenye watu wanga wana nomads, unajua kama Mandau hivi, wale wana move from here to here. Walilazimishwa mzee, kulikuwa na machuo.
So ikikuanga ni law lazima usome, so inakuja inakuwa ni business lucrative. So inaweza kuwa politicians akina Kasongo wanataka kuprivatize education design yenye kwanza watoe. So unacheki wakiprivatize kitu wanadu. Kuna rumors nilikuwa nimecheki ati huko pande Uasin Gishu Ruto anatengeneza international school. Uliona hiyo story?
Nilikuwa nimecheki, nilikuwa naona nikaa rumor, sijui kama ni ukweli ama ni rumor.
Hiyo time sasa yenye bado ndio Moi ilikuwanga inafungangwa. Yote inashikanishwa tu ni hiyo story ya education. Wanataka kuilemaza by purpose ndio waiprivatize sasa ikuange ndio mboka yao, sasa ikuange Hakuna public juu imagine Sifuna anasema yeye hostel yao alikuwa analipa 6K.
Ikuwe mboka yao.
Kama hata mimi nikiingia kampo tulikuwa tunalipa 18K. 18K.
Hiyo ni kwa mwezi?
Hapana.
Semester.
Semester. Hapa nani MKU kwanza hata ni private but sasa ni public, government sponsored, 18K.
Oh.
So ukipiga tri semester 54K. Na sasa saa hizi ni 54K hiyo semester moja. So unacheki pesa ya mwaka moja ukienda nao semester moja, tri semester umeenda na pesa ya miaka 3. Unacheki vile inakuwa ni noma mazee kunini.
Inakuwa ni noma.
Wasee kuingia. Ukikuja mazee unapata kama ni HELB. Walikuja wakachange vile wanapanga watu. Sasa unakuja unapangwa na batches na cluster. Yani mnapangwa nyinyi ni maskini but nyinyi si maskini sana. So hawa ni maskini kukuliko. So unacheki umaskini na kwa mpaka na ma levels na vile mnafandiwa. But sasa hata mahali penye story ilikuja ikakuwa bigi kabisa ni penye sasa watu wa HELB wenyewe wa time ya education wanasema wanataka ni itakuwa sasa soon itakuwa criminal offense kukuwa na HELB loan na aulipi, na ikikuja awapeleki hata do kwa machuo juu hata capitation ya machuo wamekata.
Unajua mi naweza nikasema the moment nilijua, because nilianza kuona Kasongo ni kama alianza kufight education vile tu aliingia kwa gava. Ni kama ni plan alikuwa nayo kutoka aingi, sababu alijua masomo kuongoza watu wenye wamesoma ni ngumu sana. Sababu huwezi wadanga. Kama ni bills wataweza kusoma. So kama nia yake ni watu wasisome ndio akuwe orezo, then amefail. Because haiwezi ikamsaidia. Already adults wenye wako sahi they are educated. So akiharibu masomo ataharibia the next coming guy, si yeye. Kwa hivyo kama hiyo ndio plan yake, then it's a failed plan. Kama anaharibia mtu kaa George Ruto, unless majenzi wale wamechizi ndio wachague mtu kaa George Ruto. Me according to me, the last person kutoka kwa hizi political family kuongoza Kenya alikuwa ni Uhuru Kenyatta. Sidhani kama kutakuwa na mwingine. Sidhani kama mtoi wa Uhuru atakam aconvince wase.
Oh, so pia George Ruto Oh.
Sidhani kama mtoi hawezi. Hawezi. Unajua familia, hizo familia wasi washazijua.
Saizi tuko rada na tunawacheki.
Hata mtu kama Winnie Odinga, si unasikia hata huko hivyo kwa nini, kwa Luo Nyanza wanadai babu, hawadai Winnie Odinga. Si wangedai Winnie Odinga basi. Ama huyu mtu mwingine wa Odinga anaitwa Junior.
Aya, tukikuwa hapo kwa story education, Gachagua akiwa pande ya America alishamjibu. Umecheki Gachagua huko?
Gachagua sijakuwa nikimfollow up but nimesikia amekuwa akitoa maskad na mamiza mbaya sana kule.
Sasa Gachagua kwanza, hata Gachagua kwanza alimjibu by picture. Kwanza alipiga tu Hiyo story ya education.
Alikuwa anajibu nini kwanza? Oh, hiyo masomo. Oh.
Kitu ya kwanza hata before abonge alipost picha na Matiang'i.
Unajua Matiang'i ile contribution yake amedu maziki Kwa education.
Alikuwa ni ya masomo. Huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Alafu kwa hivyo Gachagua anaongea hivyo, sasa ako kwa meeting ya mamode sasa. Sasa wamepatana kwanza wapige picha ndio waende waka address professionals. Unajua Gachagua anasema nimeongea na bishops. I've talked to the Gen Z professionals.
I spoken to Gen Z professionals and the young entrepreneurs. Get into these leadership positions. Yes.
So huko hivyo alipatana na Kenyan teachers. Kwanza alimake sure Kenyan teachers ndiye aguzie sana. Sasa unajua hapo ni kusema huko nyumbani mnaona vile Kasongo anafanya mambo ya education. Nataka kuambia kwamba sisi tukiingia hapa hivi Hata tuko na Matiang'i, Matiang'i kuja waambie kitu.
Tuta streamline. Matiang'i, Matiang'i kuja hapa.
So Kasongo ni kubant after kubant after kubant.
Ai, ai,
Ametoka kwa education, ametoka kwa Wildebeest launching tena, sasa ndio hiyo tena amekuja kubant kwa education. Unajua Kasongo ni ule mtu mwenye anakaa kama Francis Gaitho. Ongea tu kweli.
Buda Gaitho sina noma. Unajua Gaitho mimi najuanga yeye akishashikilia kale ka mic. This podcast. Gaitho sasa hapo hivyo ni Gen Z, unajua ni Gen Z mnaweza pelekana.
Gaitho anaweza kupiga.
Jujuzi manzi ametolea mwafu zingine manzi jo. Zile mbaya mbaya. Kuna time watu wamekuwa wakimuenjoy sana. Gaitho manze, your struggle, me I support your struggle because you piga Kasongo mbaya.
So ile kitu mimi nauliza ni mimi hata ni example tu.
Sasa endelea na example ya Gaitho.
So Gaitho anaweza kupiga.
Kunipiga kiwo gani?
Wo tu yani umeingia kwa ring na Gaitho. Anaweza kupiga.
Shida ni Gaitho anaweza ingia kwa ring kweli, unajua?
Oh.
Unajua hapo, unajua ring kuingia lazima upande.
Sasa Gaitho pengine sasa nyinyi ndio muingie kwa ring, sasa yapiganie nje ama ring atoshi ama unamaanishaje?
Hapana. Gaitho hawezani na vita. Unajua vita inataka mtu ako physically fit. But wacha nisimu underestimate.
Kitu namaanisha.
Anaweza sema if you want, we can meet at Uhuru Park. Come with that boy.
Kitu namaanisha ni mimi Gaitho hata niekwe blindfold, sidhani kama anaweza piga ngumi miss. Ako kila mahali. The same thing to Kasongo. Kasongo akiwa opponent wako ako na parts mingi za kumlima.
So,
Leo hata before ulale hivi education asha launch Beast. Before amalize na Beast, Sudi ashasema ataiba election. Before Sudi aibe election asharudi ukasikia tena. Umeona juzi alikuwa anaenda kubonga akafogodha tena watu washashuka naye. Vile unaendanga kubonga alafu unaachilia kitu. Yani before hata amalize kufanya hiyo, yani ashatia gas watu. Yani ako na mavitu mingi zenye ana mess mpaka sasa kumtetea ni ngumu sasa vile unaonanga wasi hata mabloggers wake wanachanganyikiangwa saa zingine manzi.
Na Kasongo. Haina kama neno basi tunaweza ruka kwa story nyingine. Imeshika kushika hii. Kuna huyu jamaa, wacha niseme huyu Sunday alikuwa the leader of the Gen Z. Lazima nikuangushie ngori baba. Because nyinyi wenyewe ndio mlituambia, hii inaongelelea kuhusu the year 2024. Ile time sasa before maandamano. Sasa hiyo time tukijuanga
But Gen Z ya wewe umetudanganya.
No.
Hatujai kuwa na kiongozi.
Hapana, ni sababu yeye mwenyewe ni self made. Si ati nyinyi ndio mlimsema. Ni ile yeye mwenyewe ndiye alijideclare kama leader of the Gen Z. So hiyo wakati 2024 nini ikikuja, maandamano ikianza vizuri, kijana barobaro anaitwa Morara Kebaso.
Daudi.
Daudi akatokea na kitu inaitwa Vampire Diaries. Akaanza kusema wizi wizi bila kazi. Ukiangalia hii ni stadium nini nini, mimi nakuambia sasa tukaanza kuingia sasa, unajua by the time sasa maGen Z wanakam sasa kufanya maandamano yao sasa ya 25th. Jamaa alikuwa Amefika tu hapa hiyo time hata alikuwa juu ya Wamunyoro.
Top top.
Unajua hiyo time alikuwa juu ya Wamunyoro mbaya.
Hey, mbaya. Nini wewe, the president called me.
Alikuwa juu ya Wamunyoro.
Tuonyeshe.
Buda nakumbuka mpaka alikuwa pale kwa iko nini? Ilikuwa ni iko nini ama I think ni Mwafu ndiye alipiga hiyo story.
Alienda pale JKL, hapo ndio penye alienda kufogodha. Mimi kutoka hiyo siku alienda JKL. Kebaso. Akatudanganya Kasongo amempigia tenje.
Ulishuka?
Hapo hapo hapo. Juu sasa nilishangaa huyu jamaa. Tuonyeshe, tuonyeshe.
Unajua nakumbuka Mwafu akipata ngori sana sababu hiyo story. Alisema ni uongo.
But saa hizi
Huyu jamaa ako na mahandlers. Ruto hawezi kupigia tenje juu unaweza record, tunakaa una record. Si tuko hapa hivi.
Na Menjes ndio hii ina run na tukarecord. Ajui mahali tuko, si ndio?
Unajua sasa ile kitu ilifanya kwanza mimi nikashuka na hiyo story, yeye akuexplain hivyo. Yeye story alikuwa anapeana ni story ya tuliongea na yeye, I have his number. Unajua akiongea na Kibe, Kebaso wamekuwa na Kibe, si umesikiza hiyo pod yao?
Sijaweza kusikiza interview yenyewe. But nitakuja kuiangalia baadaye.
Sasa hapo Hiyo part Kebaso alikuwa na explain hiyo part ya call, alikuwa anasema mimi Kebaso nilikuwa na campaign ya Uhuru TNA. Beshte yangu tulikuwa tuna campaign ya Ngae Uhuru na Ruto, sasa hiyo Jubilee akachukuliwa afanyie kazi Ruto. So yeye ndiye alinipigia tenje akaniambia niko na mtu nataka uongee na ye. Sasa ndiye ikakuwa ni Kasongo. Hivyo sasa si unaona?
Unajua usitupima pime na usitubebe ndogo Morara Kebaso. Usitubebe ndogo. But Morara Kebaso, tukirudi kwa the main story ambayo inafanya tunaongea hii story. Ni sababu alikuja and then watu wengi sana wakapenda ile kitu anadu. Unajua? Sababu hata hiyo idea ya kuchangiwa ilikuwa ni watu wali come up nayo.
But mi unajua mimi sasa ndaanza kukaa wale watu wenye ujamaa ujifanyanga alikwanga anajua na kwanga ametuambianga wapi. Mimi kusema ukweli, Kebaso mimi from the word go, mimi nilikuanga nishaja mingine yeye. Mimi ile kitu tu nilikuanga na admire ni hiyo courage yake ya kupiga hizo mastori. But sasa ilifika mahali nikajiuliza kama hizi ma project mtu tu hata akijaribu tu kubonga kitu kidogo tu hivi kuhusu gava, anakuja anafinywa. Alafu Kebaso on a daily alikuwa anatry kutu convince gava haimtafuti, yani inamtafuta haimpati. Ati anapatia na tenje yake inaenda na nduthi inazunguka. Ulikuwa sikianga hizo vako?
Mimi sikusikia hiyo story.
Alikuwa anasema ati tenje yake ndio istrakiwe akienda hizo mavamba ya diaries anapea nduthi. Ama anaiweka kwa gari inazunguka katau. Inaweza inazunguka kasa kumbe yako Lokichogi huko akirecord Vampire Diaries.
So anajaribu kusema ma DCI ni mafala hiyo design.
So hawakuwa wanampata. But ma DCI ni mafala. Si walituambia mazee. Si juzi juzi. Au kuona juzi wakitafuta ni kesi gani hii tulikuwa tunaona tunasema wana admit kukuwa incompetent.
Gani hiyo?
Hii kuna hii kesi imekuwa ina happen juzi. Tuendelee tu ndaikumbuka tu saa hizi.
So, tulikuwa Morara Kebaso. Morara Kebaso, so nilikuwa nasema katika hiyo pilika pilika wa Kenya, mi kivyangu pale katika X naona ni kama Wakenya ndio walisema unafanya kazi mzuri sana. Wacha tuone vile tunaweza saidia, sababu unajua ukienda hizi Vampire Diaries saa zingine unaenda Machakos, saa zingine unaenda Wote, unatoka hapo unaenda Nyanza kule ndani, Nyando, Rangwe, Ni mbali.
Mazee. Ni mbali. Narok.
So tukununulie gari. Alafu tukuchangie kuwekanga mafuta. Unaona?
Lakini ilianza na gari ama mafuta? Si ilianza mafuta?
Ilianza na mafuta. Alafu sasa ikakuja sasa kwa gari.
Gari.
Sasa kuanza kwa gari katika pilka pilka. Sasa I'm giving you sasa the story of Morara Kebaso. Maandamano zikaendelea. Morara sasa akaanza kutokea maandamano nao was a leader. Unaona? Sasa mpaka akakuja akaanza chama, lakini hiyo chama sasa tulisikia haina makaratasi. But akaanza chama inaitwa Inject. Sasa na akaanza kukutana mpaka sasa na akina Gachagua, unajua anakaa chini pale. Na mimi on a personal level I think that is where Morara ali make mistake.
Hapo kwenda kupatana kina Gachagua.
Hapana, hapana, vile alitoka.
Kutoka?
Angetoka. Angetoka.
Mimi sasa unajua mimi Kebaso mimi ndasema ali make mistake yake ya kwanza wapi? Mahali penye alienda kupatana. Okay, mistakes ni mingi zenye mimi red flag zake niliziona kitambo. But ile sasa yenye alijiangusha kabisa ni kwenda kupatana na kina Gachagua. Juu mimi nakumbuka hata Demofa alinitanga pale iko nini mazee. Nilikuwa nasema mimi kusema ukweli Kebaso hata mtu ikuongea anakoseanga, hawezi kosea kwenda kupatana na watu wenye umekuanga ukiwapiganga na hata unasema ni corrupt, ni wa tribal, alafu unaenda hapo ukidhani utawachange na wewe ni mtu mmoja. So to me nikalia idea ya Kebaso alikuwa na in mind yeye ni mzii kama akina Gachagua. Kufika huko akina Gachagua wamtambui, hayuko ati vile alikuwa nadhani, ndio akajichuja. So mi makosa yangu bigi ilikuwanga yeye kwenda huko.
Mi makosa yangu bigi ni yeye kutoka huko.
O, kutoka kivipi?
Eh? Unajua in politics, wacha tukue very very honest. Na hii watu wengi watasema, huyu ni mtu wa Gachagua. But in politics lazima ukubali kuna kuwaga na front Especially in opposition. Because kuna frontrunner mwenye anakuja ako kwa serikali anaitwa William Ruto. Huyo ndio frontrunner na huyo ndio candidate mwenye utapigana naye kama unataka kusimama.
So tukianza kwanza, so inamaanisha kama unasema alikuwa right kutoka, alikuwa wrong kutoka, inamaanisha basi wewe unasema alikuwa poa kuwa join.
Alikuwa poa kabisa kuwa join for two reasons. Number one, ana do. Unaona? Number two, ana organization. Unacheki? Ana organization inaweza panga. Unacheki baka Kalonzo amelemewa wewe. Vile Gachagua kwa majuu umesikia Kalonzo akipiga hizi maraundi zao mwenda.
Wapi?
Hiyo ni organization na ni do. Unaona mkutano mmoja inahitaji pesa sababu utahitaji kuongea na wale majamaa huko, wale majamaa huko wanahitaji do. As in mambo mbili tatu, unajua Gachagua anaongea na businessman, watu wanamletea, utapata DCP. Hata nilikuwa naangalia hapa hivi kuna jamaa ameoshwa ngiriso 7. Kuna uoshaji mob sana inaendelea. Alikuwa ameambiwa ati atajengwa kitu manzia Because sasa hapo kuna do, yani Gachagua anavuta maziwa.
MCA. Direct ticket.
Unaelewa? Hiyo ndio tulikuwa tunataka kukueleza ile time nyingine. Politics ni maziwa. Watu wanakukuta maziwa, wanakuambia jemo. Jua ndio unapiga kasongo kabisa yani na uba. So anakuambia ukikam area yote inaweza kuwa hata ni Mama Taita Taveta, anakuambia mimi nakukaribisha. Mimi ndio nakuletea mkutano. Because sasa ule jamaa ana run MP huko lakini mdomo. Unajua Gachagua?
Na ana.
Gachagua kuna hiyo unasema uwanja. We Kasongo, we muuaji, unajua?
One time.
Unajua kuna maslogans yake hizo.
Wewe harap mashamba.
So kuna watu wanataka kudandia na watu wengi wanataka kudandia ni watu wako na kamaziwa. So ako kamaziwa kana kani kama Gachagua ndiye ako na hiyo mazi, sababu atakuja tu akwambia namna gani.
Watoboka.
Mimi nimeona mambo ya Wundanyi na Taita Taveta hakuna watu wengi wa DCP.
So point ni organization.
Nakupatia direct organization. So Morara Kebaso wange benefit. Sababu unaona hizi time zote zenye Gachagua anasema one term, yeye pia angekuwa anaongea.
But sasa unacheki.
Angejibrand kama leader wa Gen Z akiwa ndani hapa, na hata maGen Z wakimletea za ovyo bado azidi tu kubaki tu pale because ingemuinua sana kila mahali penye Gachagua ameenda. Angeenda na ange make speech.
Sasa unacheki ile part yenye sasa mimi nakujia ni Gachagua ni hao ni mapoliticians veteran, unacheki? Na Kebaso ile line alikuwa amekuja nayo wakiwa na akina Kasamueli ni line ya sisi ni wasafi, wale tunataka wale waende sababu sisi ni watu wasafi, tunafaa tuwatoe. So mimi nikikwambia makosa ya kwanza ilikuwanga Kebaso kwenda kuwa join ni juu sielewi anaenda kuwa join adu nini kitu ya kwanza.
Kuwa join. Alienda.
Unacheki, cheki ile line mimi nakujia ni hata kama anaenda kuwa join huko ndio ajoin organization na wakuwe team waweze kutoa Kasongo, which hiyo ndio goal ya kila msee. Mimi ndakwambia Kebaso hakuna impact bigi ati yenye alikuwa na create pale hivyo kwa kina Gachagua. Juu sisi kama maGen Z hatufuati Gachagua. Kwanza niliona wengine wakiniambia ati hatufuati Kebaso. Niliona wasa wakiniambia ati nikisema hatufuati Kebaso najiongelelea, but tuko kibao hatufuati Kebaso. So mimi nikisema hatufuati Kebaso ni angejoin huko ama akose kujoin aingekuwa ati na difference yoyote. Basi unacheki hii kukosa ati hii kuingia huko hivyo alafu anatoka, hata kwanza hangeingia juu aliingia akajichanganya na hao mabazenga na yeye kwanza amewapiga, amesema ni wabaya.
So mi I believe alikuwa anaingia akifikiria clout yake itafanya watamuendorse. I think his political instinct ilikuwa he's the big shot right now because hiyo time alikuwa anaongea na anakaa ni kama ndiye anaongelelea maGen Z. Aliweza kufool watu wengi sana wakafikiria ndio leader wa maGen Z. So vile akina Gachagua walimuonesha yeye bado wako ndogo akajamu. Na angejam, angekuwa tu Spanner Boy. I think Spanner Boy ingemsaidia sana.
Oh. Angebaki tu huko.
Because angekuja ajibrand tu. Unaona vile tu Kasamuel alifanya. Kasamuel ako mahali pazuri because sasa yeye siasa zake si za bure. Amejoin party yenye inampay. Si yeye ndio leader wa youth nini? Hiyo ni position inalipwa. So ile time yenye Gachagua anakuja kuform DCP, Morara angekuwa ashaji jiweka kama leader.
Akunje mpaka inject.
Aeke kama Raila, akuje afanye press conference. Aseme DCP, aseme Inject Party is going to shelve its ambitions and support DCP. And personally, I'll be taking the position of leader of youth in DC.
Yani achukue tu akuwe na mahali.
Akuwe na mahali na angeshikilia mahali because lazima ukuwe na some place
But sasa ile part Ile part inakuja ni if Kebaso, if una feel Kebaso angejoin akina Gachagua, ndio maana tunasema tufiche IDs zenu.
to hang on.
Juu there is no difference. Juu anajoin tu
Mimi I'm just saying, when it comes to politics, baba, politics lazima the only person anaweza run akiwa peke yake ni president. The only person anaweza run akiwa peke yake ni president. Na mtu kama Morara ange negotiate for a smaller position, niko sure angepata. Juu acha tukue realistic. Hauwezi come to from nowhere, hatukujui, and then unataka ku run for the biggest position and then kutoka hapo unaenda kubully watu kama akina Kalonzo.
From that
Watu wamejaribu mpaka kurun 2007 wakaanguka. Unajaribu kuwabully ati wakusupport. Na wanakuuliza tunakusupport aje? Umeshawa Iran, watu wangapi washai kuchagua? Watu wangapi washai kuwa na faith nawe? So ni kama walijaribu kumsikiza, we tulia tukufunze siasa. Na ingekuwa ni kitu fiti, unaona kama mimi I want to be a politician, mtu kama Gachagua kuja nichukue nianze kunimentor, mi ni kitu fiti kwangu because I will not be using my money na I'll be talking to the people. Akiwa ameenda na huko Nyandarua mahali akina Methu walikuwa wameenda.
Na huko na wao.
Anachukua mic, Kasongo wewe tunakuambia kama vijana wa Kenya, Kasongo, ukiendelea kushika tunakuambia State House tunakuja.
Anakaa tu akiwa rada.
Unaona? And then sasa kanachukuliwa, kanaekwa pale, mnaanza kukareview nyinyi mabloggers, mnaanza kukareview this guy walking with unajua, and then you get to the higher position. Wewe si unaona Gachagua before aachane na Ruto, wewe ulikuwa unasikia vile alikuwa anabonga kweli? Huko unasikia vile Gachagua alikuwa anabonga? Eh?
Nilikuwa namsikia.
Mimi ni mtu wa mkono wa rais. Rais akisema niende, naenda. Rais akisema nikuje pande nakuja. Hivyo ndio alikuwa anabonga.
Na vile anakuanga amechomeanga yesa.
Mimi nakwambia, lakini sasa historia ya Morara tukiingia sasa kwa ile kitu inafanya tunaiongelelea. Wase wamekuwa wakimzushia hii pesa alichangiwa awarudishie.
Hata magari, kila kitu.
Magari arudishe pesa.
Nyumba, ofisi.
So Morara akakam through akatengeneza video. Lakini niliona ni kama amedelete. Niambia Morara waacha kuwa na uoga wewe, say it with your chest bana.
Amedelete hizo vitu.
Morara, hata you are trending here Morara, you are trending here, you are deleting.
Amerealize alikosea.
You are deleting. Hapana, ndio hiyo. Morara Kebaso has sent me 75,000. I did not want the refund but decided to send it back. Huyu ni kama ana joke. 2 hours ago, huyu ni Methomad Kagema Otieno. Morara has played a role in our revolution. We cannot ignore those exposes. He did not blah blah blah. Morara's biggest mistake. I honestly don't understand Morara Kebaso is frustrated. All nini nini. Basically hizi vitu zote zinatokea, mimi nilikuwa naangalia. Alikuwa amesema. Unaona? Kama unaona ni kama ulimsaidia sana. Unajua kuna vile unaweza sema kitu ingie ni kama that's the reason why God alikuexpose before upate power. Because hiyo ilinionyesha huyu jamaa ni jamaa angekuwa na uwezo angekuwa jamaa mbaya sana. Because alianza kurudishia watu madoo. Kuna watu walituma pale, lakini sasa pia mimi naona pia ni kama amedelete. So tukiongea sasa hii aweza kuwa amedelete, aweza kuwa hajadelete, but ana trend.
Amedelete, amedelete.
Ana trend mpaka hiyo kitu aliongea na Andrew Kibe, utatuambia by the way.
Mi mahali penye mimi nakuja hata nashtuka ni wale watu wenye wanashtuka Kebaso amekuwa mkora from the word go. You mean saizi ndio mna realize? Uliona Kebaso na Kasmuel wanatengeneza video mazee wakicheka hadi wanakauka mbavu mazee na wanacheka wasi, na hawa maboi wanajifanya ndio wanapigania watu na mavijana. Kuna day fulani nimeona Kebaso nje ya keja, sijui hizo pande za Membli mali anaishingi ama sijui ni wapi. Ako tu kwa nje ya keja inakaa best, ni ka mansion hivi, alafu ako na Prado, amevaa fit. So mi natry kumcheki na zoom, gari ni KDR, na zoom huko hivyo juu, na zoom huko juu rooftop, na zoom vile amedunga, alafu mi naangalia huyo boy,
Enyewe ni Gen Z jo. Una zoom ndae vile amevaa nini? Enyewe ni Gen Z, nimekubali jo.
naangalia huyo boy nashangaa.
Anakurepresent.
Azi zi najiambia zi. Juu unajua mi hata nikitoka nje ya kwetu, nje ya keja niseme nitoke hapa mpaka stage, nitafute boy hata mmoja mwenye anakaa kama Morara na mrepresent hapa tu, hata mwenye inakaa kama wanafanana hakuna.
Kebaso mazee inakaa ni kama anaamka anawekwa kwa maziwa anachomoka. Yaani ako poa.
Alikuwa na bahati, alikuwa na wacha niseme ukweli, alikuwa na bahati.
Unacheki?
But vile ameihandle kama hiyo emotions, naona wasee hapo tu online trending wanasema ako very emotional. Kuna watu wanamtetea, wanasema mimi nilikuwa nimeanza na kumtetea nikasema alikuwa ameanza poa na expose. Hizo expose zilikuwa fiti. Ile time hata alikuwa anawekewa mafuta. Zilikuwa fiti sababu watu wengi wa constituencies hawakuwa wanajua kucheck hizi vitu. So zilikuwa fiti, lakini vile saa ambitions zake sasa zilianza kuwa kubwa, unajua. The more ambitions zili grow, the more ego ika grow. Sasa ikifika mpaka kurudishia watu pesa, me according to me as in hiyo ni utoto.
Au unajua kitu ina happen for Kebaso, ndakwambia tu vile ma politicians husemanga one day in politics ni siku kibao kibao sana. For instance, Kebaso unajua amekuwa kwa politics one year. Na within sasa one year 2024 to 2025, unacheki sunset yake ni sunrise to sunset.
Yes.
June 25th kama imeisha.
Oh, haya kameisha hivyo haraka.
Hivyo.
Kebaso unaona mpaka wale wanakuwekelea ndio wanakutakia mabaya. Mimi sikutakii mabaya Kebaso. Niite pale inject.
Kebaso hata mimi niite, lakini unacheki, lakini niko na lakini. Mimi unajua nasema hivyo nikijuanga yeye si mtu mpoa. Juu
Wewe ulikuwa umemuona, unasema ulikuwa umemuona. Mi wacha nikuwe honest, he fooled me once.
Me never.
Yeah, mimi hata pale katika X kuna pale katika X kuna time niliweka this guy.
Alikufulia wapi?
I'm telling you the future.
Nangoja sasa.
Wacha nijichomee tu. The future of Kenyan politics is in safe hands.
Ndio hii. Jua
Mzee, he fooled me once. Unajua lazima nikubali makosa. Na kuna majamaa walianza kurudisha hiyo tweet pale. What is this? Wacha ujinga. Your political knowledge is rubbish. Unajua?
Saizi sasa ujue saizi nakuanga tu naamkanga kwanza nakimbia X yako na screenshot evidence. Sema tukiwa Maraga must go 2029 na kuonyesha ukiamka amka na Maraga. Na I'm reminding you, you have one chance of changing this country.
Ukiamka amka na Maraga. Yes, hata mimi kuna majamaa wengi sana siku hizi wananiambia umelipwa.
Umelipwa.
Umepewa ngapi wewe? Umepewa ngapi?
Umewekewa kakitu. So Morara mimi naweza kwambia ngori kama more than 3 zenye amefanya, mi mwenyewe hata sijui politics sana nikionanga.
Yeah.
Ya kwanza, alienda live TV akadanganya.
Hiyo unasema hiyo phone call.
Amepigiwa na president. After that day, na sisi tunataka honesty, hiyo siku aliangusha charts zake. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Kebaso alikimbililia kufungua chama. Chama ni gari mzuri na mtu anafaa kukua nayo. Eventually angekuwa na chama, but alikimbililia kufungua chama. Angekuwa anafungua chama maybe hii mwaka ikiisha. Sasa time yenye unaona vile alikuja 2024, angesukuma hivyo hata mwaka mzima, yani 2026 June. At least time ya kusema yeye ni mkora tungeongeza kidogo.
Yeah.
Ingekuwa labda hapo 2027 ikianza. But unaona sasa tumemrealize mapema mapema sana. Asubuhi na mapema hiyo ya kufungua chama. Na ngori ya tatu, kuanza kuitisha do. Unacheki? Juu ukiangalia vizuri unajua Kebaso si do anauza. Unacheki? Asi, yani si kitu anauza. Ilikuja ikafika mahali inaanza kukaa ni kama anafanyia wasee.
Yeah.
Unacheki?
Hii nawafanyia.
Yani anaifanya nilipeni, yani.
Nilipeni na nawaonesha mahali pesa yenu inapotelea. Kuna time nilicheki mpaka nini? Speech yake inaenda ikichange. As in vile alikuwa anabonga kwa videos ni zile za mnani hiyo pesa mnanitumia, si mnaona vile nawafanyia bla bla bla. So ili stop kwa unafanya because you want Kasongo to go to ile kutuonesha mahali pesa yetu inafanya. I think
Na ya nne sasa ya mwisho kabisa akachanganikiwa sasa, ikafika mahali ajui anatakaje. Mara anasema kufukuza Ruto si solution. Sisi tunaanza kuona ni kama kufukuza Ruto si solution. Na sisi kwanza tunataka Ruto aende.
Solution ni gani?
Unajua hatutaki hata hatuna solution nyingine, tunaweza kwanza aende kwanza.
Solution kwanza ni Ruto kwanza akanyage. Aende kwanza, yes.
Unacheki? So ukituambia kutoa Ruto si solution, tunachanganikiwa. Tena ukienda kupatana na akina Gachagua, samba kuna tuchanganya zaidi. So Kebaso mimi hata siku yoyote ndawahi muona mahali, sio a serious politician.
Oh, sawa sawa basi mimi wewe ulikuwa umemtupia kakitu?
Ai.
Ama unaweza demand because anarudisha?
Mimi kuna haja nidanganye.
Au kutupa kakitu?
Siwezi mwekea, sijui, si believe in him.
Nimeona ulikuwa unasema ni Branis amesema amerudishiwa.
Branis Munyasa 10K.
Branis Munyasa Amerudishiwa 10K yake.
Aya, hajarudishiwa.
Hajarudishiwa eh?
Kebaso amemwambia I'm working on it.
Sasa you are working on 10K nani?
Kebaso amemwambia sikia, si unaona mimi nakwambia Kebaso.
Wacha ujinga wewe. You are working on Wacha mchezo wewe.
Aya, Kebaso anaambia Branis, there seems to be an error in the text message.
Ai ai. Kwani Wewe wacha, rudisha kitu.
Text message, I can't find it in this phone, but I'm working on it.
Oh, sawa sawa basi mimi acha, let me be honest, mimi sikurusha kitu.
So
But kama wewe ni fan wa Chizzi Podcast na ulirushia Kebaso ka kitu zinarudi na amekula moto mbaya sana.
Hata mimi
Anasema hata kama ni 100,000.
Uende uchukue do yako sasa ukujiweke hapa.
Kwanza hizo tweets nilikuwa naziona usiku. I think alikuwa amepiga kawaini. Kakamuonesha malizana nao wote leo.
Huyu jamaa alikuwa maji, alikuwa maji.
Malizana nao wote leo. Sema this message is fake. Please send a good message. Kuna wase walikuwa wanatengeneza message imbo za, si unajua lazima watu wakujaribu.
Aye, lazima.
Unajua jokes lazima. Yeye unajua pia hajui jokes. Majamaa wametengeneza, wamecreate tu message. Message iko na kitu kama 18,000. Jamaa anaiangalia, this message is fake. Give me a clean message with your number, I give you back your money.
Unajua yeye pia si fala. Kwanza kuna dem fulani hapo anakuanga amemtumianga punch, nimesahau jina yake. Huyu anakuanga amempeleka teke. I think Kebaso alisema tu hata nilipane juu yake kwanza huyo. Huyo dem sasa unajua ni design yenyewe.
Ai, ai, ai.
Anakaanga hivi 500 yangu. 500 yangu.
500 yako. Unajua kuna watu waga wanakubelieve. Mi kani nilikuwa nimempatia yangu, yenyewe nilikuwa nimembelieve. Lakini wacha niseme tu sikumpea yangu. Lakini kama wewe ni fan wa Chizzi Podcast una watch saini ulimpea yako. Pesa inarudishwa mzee. Pesa inarudi.
Mimi sasa hata yule mtu mwenye nataka nijipange vizuri kwanza nimpimie pimie nione kama ndamchangia. Na save pesa yake kando, nikimpimanga tabia Maraga. Zisipokuwa tabia mzuri na kula hiyo pesa yake yo.
Aya, sawa. Anyway, tukiruka kwa story nyingine hapa next. Story ni ya jamaa ambaye anaitwa Sifuna.
Edu.
Sifuna pamoja, wacha tuanze na Gaucho. Gaucho aliattack Sifuna. Aliattack Sifuna because Sifuna, wacha niseme Sifuna amekuwa critic wa Kasongo na majamaa wa ODM wanajichukua ni kama wako ndani ya serikali. Wao wanajiita 10 bila break. Sisi ni ile tuko pande ya 10 bila break. Na, KBB.
KBB.
Na sasa pande hii nyingine ni pande ya one term. So unajua Gaucho ni mtu wa kuwakilisha ma streets. Na so anaambia Sifuna, kama unataka kusupport Gachagua one term, toka kwa ODM. ODM ni ya watu ya Luo Nyanza. Kwanza akaingiza mpaka tribalism. Unajua nilifind it strange mtu kama Gaucho ana address Sifuna, unajua.
Hata nilikuwa nataka kuanzia hapo. Niulize Sifuna, yani Gaucho anajua Sifuna ako mbali aje in terms of kila kitu kumliko. Hata tuanze wapi? Gaucho ana worship Rao. Sifuna na Rao wako in good books as of saizi. Sijana kumekuwa na ile meeting Kakamega.
Yes.
Rao akakuja akasema Sifuna aachwe ya bonge. So inamaanisha Gaucho ana disrespect Rao ama ni namna gani? So unacheki inaweza kuwa ngumu kushangaa Gaucho anaweza address Sifuna hata in what way kwanza. Hata mkutano wenye wako the same, hata hawawezi ongea pamoja, hata kwa stage moja.
Unajua kuna majamaa wengine kwa ODM wenye hawapendi Sifuna. Majamaa kama Aladwa. Sifuna hata alikuwa anaongea hiyo meeting ya Kakamega, tunakuja kuiongelelea very shortly. But kuna majamaa wengi pale kwa ODM hawapendi Sifuna. So majamaa kama hao wanaweza ona mtu kama Gaucho waone wacha wamtumie kuattack Sifuna, because vile ukicheki Gaucho kama vile time nimemuona ona pale kwa TikTok, amekuwa akitembea na madoo akipatia wale majamaa wa bunge la wananchi.
Sifuna.
Umekuwa ukicheki hizo mavida.
Oh, kuna maziwa.
Hata kuna huyu mmoja anaitwa Kennedy Sanga Sanga.
Ile part ni korada ni ati ni Ruokanga, part ya do ni korada ni Ruokanga alisemanga Gaucho anatembeanga pia na pisto.
Anatembea na pesa. Unajua Nuru Okanga zake pia.
Alikuwa anasema
Hii bunge la wananchi sasa zingine ilianza ni kaa jokes, lakini watu wakaanza kuget serious.
alikuwa anasema ati Alikuwa anasema ati Gaucho anafanya wash wash. Ako na pisto, anatembea na milioni 1 ya kupatianga watu.
Mimi nimeona tu vida tu wake tudogo tudogo. So kuna huyu mmoja anaitwa Kennedy Songa Songa.
Alikuwa anapiga video juzi. Mimi sitaki hiyo pesa. Usinipatie ati nikuje kusema 10 bila break. So kuna wale wamekataa na kuna wale wamekubali.
Wamekubali, Kubali.
So ye ni mtu wa bunge la wananchi, unajua those kind of, na anaweza pata some guys in ODM watake kumtumia.
But sasa unajua hata ukiangalia whatever Gaucho anasema kwa Sifuna iko na any impact kweli?
Haina any impact hata kidogo, but wanatry tu kutafash Sifuna aonekane ni kama kwa ground. Unajua political competition wanafanyanga everything. Everything, everything wanaweza kuchafulia kwa social media, wakuchafulia kwa ground, wakuchafulia ki business wise, wakuchafulia financially kipesa yako, as in wanafanyanga everything and anything possible kukumaliza.
Wanajaribu,
So ni kama tu wanataka tu Sifuna aonekane ni kama si kila mtu anamsupport kwa ODM.
Ndio ianze kukaa ni kama
But me I think nani Gaucho ako sponsored na someone.
oh, akina Aladwa.
Definitely kuna watu wengi sana wataki historia ya Sifuna pale ndani. Na mostly unaweza pata ni tribal tu, ni mamemba wa ODM wa kutoka Western.
Akina Osotsi.
Akina Osotsi hapo. Because Sifuna wajua amekuwa kirais. Aladwa pia ni jamaa wa Western.
Sifuna mazee ana rise, anasimama anabonga.
Aladwa anamfight ni jamaa wa Western. Osotsi ni jamaa wa Western. Unajua? Majamaa wote wanamfight ni majamaa wa Western. So kuna the battle of Western in ODM. Because Western kuna vile ilikuwa imetoka mzae. Hata sasa sijui kama bado wako nayo because Natembeya alikuwa ameisweep.
I think hata Kakamega matawe zimekuwa mingi sana.
Tawe movement manze. So Raila anajaribu kusalvage the Western by kuinua Sifuna. So akiinua Sifuna kabisa, Sifuna akuwe elevated in ODM, majamaa wa Western wataona there is no need si kutoka kwa chama.
Kutoka sasa tubaki mtu wetu.
So ni racket. Hii ni racket na Rao amecheza hii story na wase wa Western. Wase wa Western wakiangalia just look back. Unajua history idanganyagi. Before Sifuna kulikuwa na Ababu na Mwamba.
Ababu na Mwamba.
Ababu na Mwamba ni mtu wa Budalangi. Alikuwa na represent Western. Ye pia Rao alimfanya the same same. Hata kuna jamaa alikuwa amenitag kwa X. Akaniambia Rapcha ulisema hivi, Rao ata blame Sifuna kwa hii agreement. Si alifanya hivyo? Kakamega. Alimblame. Akasema mimi nilisoma tu ile karatasi ililetwa na
Yes, ni mimi nilikutag.
Wewe ndio ulinitag?
Si
Ai, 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 ai. Ah, si uniambie nikufollow mzee.
mi ndo nilikutag sasa.
Kwani unajiitaje baba?
Ah, hata usirudi kuconfirm sasa. Wachana nayo.
Ai, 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 ai. Unajua niliiona, that's why nimeikumbuka.
Hiyo story unajua ulikuwa umeniguzia. Sasa wakati niliingia nikaicheki.
Hiyo story ilikuwa ni blunder, ilikuwa ni blunder kabisa. So nilikuwa nakwambia story ya Ababu na Mwamba. Manzi alimpaka mafuta kwa kisogo. Jamaa baka alikuwa anavalishwa nguo za kisoja. Anaambiwa manzi ODM. Sio ODM ni National Party. Manzi anashikwa hivi Ababu na Mwamba manzi sasa hiyo alikuwa na mbao. Sasa hiyo deki ilikuwa inasimama mpaka inataka kupasua trouser.
Kulienda
Because sasa hiyo yani alikuwa yeye ndio kusema. Unaona vile babu yuko? Alikuwa hivyo yani design akiitwa kwa mkutano ya siasa anapata reactions zingine, yani manduru zingine si za kawaida. So mwisho mwisho Rao alimcheza kabaya.
Akamtoka.
Alimtoka gambaya mzee. Alimtoka mbaya, hata I think alifukuza kwa chama.
Aya. Vitu haziadd up.
I think atakuwa ODM. Yeye pia niliona alicomment na akasema Sifuna karada.
But pia nimekuwa naona hiyo story. Saa hizi nikuulize, tutaibonga tu vibigi, but Sifuna ndiye anahitaji ODM ama ni ODM inahitaji Sifuna?
ODM ndio inahitaji Sifuna because Sifuna akitoka ODM then majamaa wa Western wataona now this is final because siasa za Kenya ni za ukabila. Unajua watu utaka kukataa. Hata ukatae ukubali, but majamaa wengi
Oh, so Sifuna akitoka ODM Kakamega yote Western imetoka.
Ay, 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 ay. Sifuna sasa mi hata ukiniuliza ameshika Rao hapa hivi. Amemwambia mzae, mi sasa vile nakuambia ndio unafaa. Because sasa Sifuna akitoka, sasa wale majamaa wa huko Western wataanza, si mnaona sasa mpaka amefukuza kijana wetu, tunamwambia karibu kwa tawe. And then sasa una imagine mtu kama Sifuna ashikana na Natembeya. Unajua that's a force you don't want to deal with, unajua? Because Sifuna is a leader in Nairobi na akona support Western. Atakuwa na power ile Babu Owino wako nayo. Ni leader in Nairobi na akona support Luo Nyanza. Unajua inakuanga power ingine noma sana.
Because wale watu wakikusupport, wanakusupport ni kama wewe ni representative wao Nairobi.
Nairobi. Na vile kwanza watu wa mashinani Nairobi inakuanga imewaingia.
Ah, buda unasikianga Sifuna anakurumanga pale Kilimani.
Kama natembea mazee nasikianga tu amewaambia, uliona ile kitu alipitisha huko Nairobi huko. Sasa unajua mimi niko Kanairo, sasa hiyo mambo ya huko inanikalianga ni huko Nairobi.
Ai, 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 unajua hii ni kitu mupendaga sana kujoke about. Majamaa, unajua watu usahau, kuna majamaa wame grow up. Wacha nipatiane tutao hata si za Western. Katao tu kako mahali ka Rift Valley. Mahali ka Subukia. Hajawahi toka kwa hiyo tao since birth. Ye ukam Nairobi amekuja kutembea, but si unajua ile kutembea tu ya kawaida, ile anaweza kuja for like a week alafu aru. So hata Nairobi mahali alikuja kutembea, ukamwambia kurudisha next time, haezi kurudi, haezi kurudisha.
Ngori, ngori.
But ni mtu wa ile tao. So hao watu uangana picha ya Nairobi yenye we hauna. Ile picha wanga wakili yao, ah, we hauna mzee. Because wanapigia ngo picha ingine. Kwanza akisikia mtu kama Sifuna alikuja na akachaguliwa senator Nairobi, anajuanga mpaka wanawake, unasikia mpaka wanawake wale wa mamilionea wanapigia Sifuna makoti. Nairobi ye ni simba. So majamaa wakisikia hivyo huko ocha, wanakupatia a level of respect. Sio ndio ilifanya Rao akakuwa kingpin wa Wajaka? Because hakuwa leader.
Alikuwa wa kukamu.
Alikuwa leader Nairobi. Alikuwa anawakilisha.
Ya akirudi huko anarudi homecoming sasa.
So alikuwa anarudi huko. Kwanza nakumbuka kuna time alikuwa anaongea Kijaka. And then sasa sisi tunaona subtitles zimewekwa pale chini. Anasema, si mnajua huko Nairobi, mi nikifika huko najua kutoboa toboa au macho na toboa toboa macho na toboa toboa. Mwanzo watu wanapiga nduru,
Wakisikia hivyo wanabambika hao yote.
Wanabambika, and then anatoa hiyo Joey, unajua Joey is a fighting buffalo.
Yeah.
So yeye ana fight ya huko. So hawa majamaa wamekaa na Rao for many many years. Wamejua ile kitu ilifanya watu wakampenda. So Babu, wewe umenotice Babu akienda huko maocha vile ana create buzz.
Mbaya.
Na yeye anaenda ocha design, mimi si mwakilishi wa ni wachieni vita ile kubwa ya serikali huko Nairobi. Hivyo ndio wanasemaga. Sa wewe ukiwa nai ugo against Ruto, wana understand you are supposed to go against Ruto because mko pamoja Nairobi.
Mko pamoja Nairobi.
Nilikuwa nakwambia wewe image yako ya Nairobi na mtu mwenye yuko nai, buda, ni world mbili, ni world mbili tofauti sana.
Tofauti.
But Sifuna Kakamega mzee.
Na Gaucho wewe unaweza mwambiaje?
Gaucho mi naweza sema tu mwenye amemtuma amemtupisha rada mbaya. Gaucho angetaka fiti angefuata Kasmuel. Unaona? Hiyo youth wing. Si Kasmuel ndiye leader wa youth wing.
But unajua pia kuna class mazi.
Kasmuel amtafutie mboka, eh? Eh? Eh?
Kuna class gani?
Hapana, si Kasmuel angemtafutia mboka. Sasa vitu kama hizo zenye Gaucho wanasema, instead of ye kuziongea, anaorganize watu wa hiyo bunge la wananchi and then Kasmuel anawa address. Because Kasmuel ni ngumu sana achome picha na mane.
Sasa Gaucho akili yake haijafika hapo. Uko unaweza kuwa ni kama unamnini, unamchokesha, mtu ako class 1 unataka kumfunza geometry.
But Sifuna mtu wangu. Ay, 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 ay. Sifuna na Gaucho hiyo ni battle la ingiani, but mimi maoni yangu ni ati Raila aki let go of Sifuna mambo yake imeishia hapo.
So anaweza
Mambo yake in Western, wacha niweke in Western because kuna majamaa wanaanzaga, manze unajua analysis zako ni za guesswork. Nimejaribu kukusikiza Rapcha manze, lakini mimi nakwambia ile kitu unatumia jo.
Acha hata ni unsubscribe. Rao unasemaje kuhusu Rao wewe?
Yes, so me according to me, Sifuna hata hiyo meeting kama uliangalia, wale Sifuna alikuwa reaction ya madelegates, because unajua delegates sasa that's party business. Hauwezi kuja hapo kama wewe si mwanachama au ni madelegate wale baka uchaguana. So madelegate ni kama walikuwa wameswitchiwa zile za Sifuna akiongea, muonesheni mnampenda. Unajua Rao is a politician na anajua Sifuna is a young guy. Kukala nini hapa hivi kwa kifua asikie vizuri tu kabisa kabisa, yani roho itulie juu ya ODM wako naye. Unamfanyia vitu kama hizo. Meeting kama hiyo Kakamega, Sifuna anakuwa crowned like a king, and then sasa eventually ataanza kuambua anatembea anasema kama nani? Si wewe useme.
So they are going to bring a fight between Sifuna and Natembeya, ama Sifuna and the other guy in Western.
So itakuwa Sifuna akina Salasya vita.
Itakuwa ni vita ziishi. But Buda, tukimalizia malizia, kuna huyu jamaa anaitwa Mwabili Mwagodi.
Mwabili Mwagodi.
Mwabili Mwagodi. Sasa Activist, hapo ndo tunaambia Mama Samia Suluhu.
Activist, eh? Vipi wewe?
Tunakwambia, wajua kuna siku tulikwambia mambo ya rinda tako ubakishe kule Dodoma. Tunaona rinda tako tena la kuja tena Kenya. Na wale ambao mmezoea mna comment hapa mkiwa kule Dodoma, Dar es Salaam, ati mna comment hapo ati oh, tusiongeleshe mama ambaye uliona hizo comments.
Tuwaona, tuwaona.
Ati ile heshimu mama.
Heshimu mama wewe.
Ai, yule mama tunaheshimu hapa Kenya ni Mama Maria, mama wa Yesu. Kama wewe uheshimu huyo.
Hamna mama mwingine.
Oh.
Ni huyo huyo Mama Maria, mama wa Yesu.
Mama Maria, huyo ndio tunaenda kuombea pale Catholic. Tunamuombea Hail Mary. Huyo ndio mama tunatambua. So inasemekana mama manzi ameshika Mkenya kule.
Huyo Mwambili amefanya nini?
Mwabili Mwagodi, Mwabili Mwagodi, Mwabili Mwagodi alikuwa ameenda kule Dar es Salaam.
Mwabili.
Kulingana na vile nimeangalia news hapa katika mitandao ya kijamii, mitandao yenyewe inaitwa X. Sasa kuna hashtag inaendelea free Mwabili Mwagodi. So apparently wacha nikuangalilie angalilie nini. Huyu jamaa alikuwa ameenda, hakuwa ameenda stories za activism. That's why hii story inauma watu because yeye alikuwa shughuli zake, alikuwa ameenda shughuli zake.
So alisema ama alifanya nini?
But ni story imekuwa released na familia like a day ago. Wacha niangalie hii inasoma from Nyandia Gishago pale on X. Anasema, "Hello Hussein, my brother Mwabili Mwagodi on Twitter TL Elder is missing since last night in Dar es Salaam. He works for Amani Beach Hotel in Kigamboni."
Oh, alikuwa mboka.
I think sinakwambia kwa activism alikuwa mboka. "We are unable to reach him. His employer went to report missing persons report this evening but was told until is 24 hours. We are worried because he was in the front line of blocking Ruto Church fundraising missions in church and has been quite vocal mobilizing Gen Z on social media platforms. Is there anyone who can help with information tracing? Isabella Kituri, I work with," sitasema hapo. Sitasema anafanyia kazi gani because inaweza kuwa maybe because hii ni screenshot from
Hiyo family. So kama ni hivyo,
from inbox. Hii pia ni some new information. Hii imetolewa na Shakira. Shakira si unamjua?
Wafula.
Shakira Wafula. The OCS ni like 2 hours ago. Hii video sasa tukirecord. This is the latest in this news.
OCS.
The OCS referred the family of Mwabili to Kilimani DCI, but now DCI Kilimani have refused to take up the investigations. Now what is the family supposed to do to ensure the safety and freedom of their kin? So basically, wacha tusikie kidogo vile wanaongea hapa because I think iko I think iko low.
Ni kama haiko clear.
Iko low kidogo, but Samia Suluhu, tafadhali tunakuomba.
Huyo Bazenga kwanza, hiyo part ya cause reason of hiyo kuabductiwa, hiyo si uko rada ile shughuli alikuwa anapiga.
Ye hata muaga na mfollow pale katika X, but ile time yenye Ruto walikuwa wasi walisema the platform from churches nini nini, alikuwa frontline.
Mapasta sasa alikuwa ngana texting mapasta na waambia do not welcome Ruto.
Do not welcome. Kuna time hata aliongoza maandamano ya Nyahururu, mimi nakumbuka ilikuwa
Occupy churches.
Alienda Nyahururu na akaoccupy a church in Nyahururu, so I don't remember which one. Na amekuwa frontline manzi, amekuwa akisema Ruto is going to be hanged on a high noon. Ruto is going to be hanged. So ni jamaa ambaye amekuwa frontline na Ruto. Unajua Ruto is such a, unajua ni character mbaya because hiyo ni character ya mtu muoga, bala umshikia hata Kenya unatuma mtu mwingine ambambe. Unajua ni upuzi, ni utoto bana, utoto bana, eh.
Hata ndio nimekuwa natakata kukuuliza huko hivyo si yako kazi Tanzania?
Ako kazi, ako kazi na hiyo pesa anaileta Kenya. Huyu jamaa anaishi Kenya, anafanya kazi kule Dar es Salaam because I think ni jamaa wa kule Mombasani, na ukiwa Mombasani ni karibu sana na kule TZ. And then remember these two communities wameishi kama brothers. That is why unapata Alikiba hata bibi yake alikuwa ametoka wapi?
Huko Coast.
Coast. Diamond Anakujaga As in mpaka ukiona majama wa coast wanatambua wasanii wa TZ than wasanii wa Nairobi because wako close to them.
Hapo coastal sana.
So ni kama sasa unataka kuvunja ile uhusiano wa Wakenya na Watanzania, because sasa Wakenya wataogopa kwenda kufanya job. Wewe ukisikia mtu anabambwa, bra. Ukisikia mtu alienda na akabambwa. Inaweza kuwa labda Ruto sasa ni this a new tactic now Ruto anatumia. Kama unamuattack na wewe ni Mkenya, ukivuka boda anaweza tumia makara wa huko.
So hata mimi, hata ile story naweza taka kukuwa nayo sana ni saizi huyo Mwabili ako ndani wapi? Gava ya TZ ndio imemshika.
Sasa hiyo ndio kitu unasikia Shakira anasema hapa, waliambiwa waende Kilimani. Kilimani Wamekataa mboka.
Kilimani wamekataa. So huyo boy hata inaweza kuwa tu kwa mahali tu labda anapigwa ama anafanywa.
Inaweza kuwa labda anakuwa tortured somewhere. The Standard waliandika Ruto, Suluhu at it again. Hii ni The Standard, hii ni the newspaper, national newspaper. Wanauliza president Mkenya, tulianza na Boni, kumbuka hiyo time ya Boni nikwambia it doesn't make sense.
Hey.
Mkenya kuwaga anashikwa Tanzania, it doesn't make sense. Na tuko na rais. Unajua?
But unajua pia ukisema hivyo, okay, well, ni ukweli, it makes sense. Pia watu wa TZ na watu wa Uganda watasema it makes sense pia, which ni ukweli. Mtu kukuwa anashikiwa Kanairo kama Besigye Riverside ama ule activist mwingine wa TZ bado.
But bro, wacha tuiangalie this way. Wale walishikiwa Kenya walipelekwa kwao. Maria Sarungi, I think, alishikwa Yaya na akapelekwa kwao. Hakuna kara wa Kenya alimguza. Besigye hakuna kara wa Kenya alimguza. Wakenya wanashikwa na wanakuwa tortured. Hiyo ndio shida.
Oh, nimecheki.
Sasa tunabebwa ni kama si ni mabiaches. Waweza shika Mkenya, piga Mkenya. Si Ruto ametuambia hata ukitaka kuua ua hiyo ghasia. So as in tutaanza kukosewa heshima na wasee wengine. Watajuaga Mkenya ni mtu unaweza muua because orezo wetu ameshaonyesha yeye ni kibich fulani kinaweza tumiwa vibaya na hawa wasee. Unaona? Sababu mbona sisi basi hatukutocha Besigye? Unaona? Na Boni alikuwa tortured.
Juu Bazenga amepigwanga strike kwao. Bana Boni amefanywa mbaya.
Boni amefanywa mbaya sana. Manze naangalia Wakenya wamejam. Manze Ruto jo, kuna vitu zingine inaweza kuwa ndio unachukia ma critics, lakini hii ni utoto. Hii ni utoto ya mtu wa primary school. Ile unaenda kuita kijana mwingine akuje apige mtu mwingine sababu amekukosea. Si unakumbuka ukiwa mtoi?
Sasa anajitolea hiyo ngori sasa isiku yenyewe.
Anajitolea hiyo ngori ati asionekane ni yeye. As in wewe umesafa but mtu mwingine ndiye amefanya ukasafa.
Lakini unajua pia inaweza kuwa pia ni fiti kungoja kuona watu wa TZ watabonga, watamproduce akiwa wapi, watamweka wapi, watamrudisha Kenya, watamtupa kama Boni, watamtolea huko, watampresent kwa koti, ama ni aje charge sheet, kama watampeleka kwa koti itasoma makosa gani. Juu unajua mimi the first time niliona huyo boy ameshikwa, of course nilijua ni activist. Na mimi hata sikuwa nadhani ni story ya church ndio inaweza kuilifanya ashikwe, hiyo ya kutext mapasta kuambia wasiite Kasongo. Mimi nilikuwa nadhani yeye akiwa activist aliweigh in story ya Tundu Lissu ile time ya kina Boni. Yaani amekuanga akipiga gava ya TZ, nilikuwa nadhani hiyo ndio reason.
Ah, yeye anapiga gava ya Kenya. So kama this is the new tactic, because me, according to me, this is the new tactic by Ruto. Ile kama unani fight usitoke ke. Ukitoka Kenya hata ukiingia UG naweza fanya ukuwe tortured huko, alafu urudi Kenya nijifanye si mimi. As in the last time niliona tactic kama ilikuwa ni primary school, mzee. Hata si high school.
Tactic ingine pia Kasongo.
Primary school, yani pigie huu kijana. As in this is the most, naweza sema, stupid president Kenya ishaikuwa na yeye. Sababu unajua once umetoa dignity of the people, haitakuwa ni wewe tu, haitakuwa hii time yenye Ruto ni president, itakuwa forever and ever. They will never forget it. For example, so ukiuliza msee, "Tell me something about presidents of Uganda," ama nipatie one president, one famous president of Uganda.
Idi Amin.
Thank you. Hivyo ndio tunajua UG. Huyu jamaa alitoka lini? Huyu jamaa alitoka kitambo sana.
Kitambo, eh.
Lakini sisi tunajuaga UG na kuwaga na maorezo manzi wa kukula wa. So ile kitu Ruto anadu itabaki na Kenya for like even 50 years. Watu watajuaga Mkenya ukishika hapa ua. Marais wao wanasema hawa takataka ua. So utaanza kupata Kenyans are being killed, businessmen are being killed because the president ametoa hiyo sana inaitagwa sovereignty, mzee. The sovereignty of the nation. Ile unasikiaga US inasema there is problem in Kenya. Our citizens come to the embassy right now.
But hata sovereignty mzee ndio ujuange ni ngori na imeenda. Si ulicheki story za UN?
Wanafaa kukam kuweka headquarters zao Kanairo.
Wanakuja kuleta headquarters, na hizo headquarters zinaletwa wapi? Zinaletwa maeria za Central. Maeria za Central ni wapi? Ni Ocha. So wanakuja kuharibu maisha ya Ocha. Because hao watakuwa wanabuy vitu expe. So itabidi nyinyi wengine in the community to also Because wanakuja watu 25,000.
adapt.
Watu 25,000 watupegashie. Hiyo sina super yenye nitakuwa nauza honey in like 8,000 shillings. Niko na customers. Hizi super zingine zikiona hivyo zitafanyaje?
Hivyo hivyo tu.
Zitafanya hivyo because zinakimbiza wale watu wako na nini? Wako na maziwa. Zinataka pia kuweka hiyo honey. Ni ule mtu wako na maziwa, unajua it's business. Ataingia pale apata hiyo honey imeisha, hiyo siku atabai Atabai kwangu.
Kwake. Na ni hivyo.
Akibai kwangu ataona mimi nakuwa na sukuma mzuri nini nini. So they are coming to disrupt life hapa hivi Kenya in a major major way. Na tayari hapo tushakulwa kwa climate change. Nasikia Kasongo amepatia na Kenya karibu yote. So imefika mahali sasa Kenya imebaki ni nchi haina wenyewe, ni no man's land.
So na cheki Kenya inakuwa sasa ni place ya ni ka guinea pig tu.
Ni ka guinea pig kengine, but si bado tunashikilia free Mwabili Mwagodi. Tafadhali Mama Suluhu, wacha upuzi na wacha ujinga. Wacha upuzi na uwache ujinga. Huo ni utoto Mama Suluhu unajiekelea blood fucking.
Ewe mama, ewe mama, wewe, ewe.
Mama wewe nongwe nini? Usilete tako hapa. Usifanye.
Atakutiririsha huko wewe.
Siku moja pia mimi nitapatikana nimeenda TZ.
TZ.
Niambo ulisema uliambia mama asilete tako.
Umeleta lako.
Umeleta lako.
Aya.
Umeleta tako.
Umeleta lako tako.
Aya, sasa wakumbuka Didi wewe? Unajua mambo ya Didi wewe lakini.
Boniface Mwangi alikupatia trailer.
And then unasikia jamaa na wanaongea huko hivyo from the cell. Nilete baby oil.
Wasafi, wasafi.
Anyway, tukimalizia hapo, kwa umeona hiyo video mpaka mahali tumefika. Tafadhali like, Tafadhali share, and then pale kwa comment manzie, weka comment manzie.
Piga subscription.
Tunataka kuona 1000 comments and then video ime shoot to the very very top. And then tukimalizia hiyo story yote, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo Street out Mtaani TV Kenya.
Bana. TV Kenya.
Manzie, tunataka hizi channel zetu zigrow the same pace. Unaona mimi niko 13K, yeye ako 4K. So mimi nikipata masubscriber kama 1000, yeye anapata kama 1000. So by the time naingia 14K, yeye anaingia 5K.
5K.
Tunapeleka na hivyo manzie, ndio pia yeye anaweka a lot of videos buda.
Bwana.
Unaweka a lot of videos pale, especially.
Lazima.
Hebu apatie TikTok yako. TikTok yako iko very very big mzee.
Mtaani, Mtaani TV Kenya.
Mtaani TV Kenya on TikTok. Make sure umetufollow kila mahali. Kama umeona hiyo video, tafadhali wacha comment hapo chini. Hii ni Chizzi Podcast.
Wagwan.